Mashallah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, leo siku ya Jumapili sawa na tarehe 18 Januari 2026. Alhamdulillah, taasisi yenu pendwa ya Khidmatul Umma leo tupo mtaa huu wa Lusaka hapa Tandika, ndani ya jiji hili la Dar es Salaam. Kazi yetu kama inavyofahamika ni kuhakikisha kwamba ndugu zetu wanaendelea kunufaika na taasisi yao ya Khidmatul Umma kwa kupata misaada na huduma mbalimbali. Leo tumewaletea ndugu zetu hawa wa mtaa huu wa Lusaka sadaka ya chakula, mashallah, kama mnavyoona, na watu wanazidi kumiminika baada ya kuona wameweza kutembelewa na taasisi yao pendwa kabisa ya Khidmatul Umma. Khidmatul Umma kama mnavyofahamu huwa tunashughulika na jamii katika mambo mbalimbali. Ikitokea majanga sehemu yoyote, basi taasisi yenu huwa inasimama kidete na kuhakikisha kwamba jamii ambayo imeathirika wanaweza kupata misaada mbalimbali. Lakini vile vile tunauelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Taasisi yenu pendwa ya Khidmatul Umma tunaendelea kujipanga vizuri ili familia ambazo zina wakati mgumu, zina hali duni, kuwapatia vyakula safi kabisa ambavyo vitawafanya waweze kuwa na uwezo wa kuweza kutekeleza ibada ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivi ikitokea Muislamu muumini ameshindwa kufunga siku moja au zaidi ya hapo, kwa sababu gani? Hana cha kukila, kashinda hajala, alafu jioni kile cha kukila ama daku yake haieleweki, ikafika wakati anashindwa kufunga kwa sababu ya njaa, lakini jirani yake anao uwezo, anakula vyakula mpaka anabakisha. Ndugu yangu, utakuwa na dhima kiasi gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Dini yetu haimtaki mtu ashibe hali ya kuwa jirani yake ana njaa. Iweje ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani uridhie watu wapate tabu, watu wafunge kwa tabu kwa sababu tu ya vyakula, ili hali wewe ukishirikiana nasi tukapata nguvu, huenda tukawasaidia ndugu zetu hawa wakaweza kutekeleza ibada ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.